Nimeingilia kati vita ya jamaa mmoja anayeishi hapa Marekani. Inadaiwa kwamba ni Mkenya, wengine wanasema kwamba ni Mkongomani. Sasa huyu jamaa alimkejeli Godlove wa Tanzania, jamaa ambaye ametrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti mambo mengi akiwasaidia watu, na hata hivyo anajidai kwamba yeye ni kati ya watu ambao wana hela Tanzania. Kiufupi anajiita tajiri. Sasa huyu Godlove aliendaga kanunua gari fulani hivi akaiposti huko mitandao ya kijamii. Huyu jamaa naye akaenda sehemu akachukua simu yake akapaki gari lake akaanza kuchukua video na kusema kwamba gari ambayo anayoitaja Godlove huko Tanzania ni gari ambazo ni za kawaida hapa Marekani. Sasa kule kwenye comment section kulikujaga juu sana wa Tanzania ambao walikuwa wakisema kwamba ninyi ambao mnaoishi hapo Marekani ni wakimbizi, hamna lolote, hamwezi mkapata hela. Lakini ukiangalia kwenye swala kama hilo hakuna ukweli wowote. Na hilo swala mimi limeniibua kuja kuwaelewesha watu kile ambacho kinachoendelea hapa Marekani. Hapa Marekani mtu asikwambie kwamba hakuna hela, kwa maana watu ambao mnaokaa huko Afrika hasa hasa inaendana na maisha yako wewe. Unaweza ukawa na pesa zako usihitaji msaada wa mtu ambaye anayekaa hapa Marekani, lakini wengi ukiwa na ndugu huku unategemea kwamba atakutumia hela kwa sababu unaamini kwamba hapa hela zipo. Na nikwambie ukweli, hapa Marekani hela zipo, lakini zina tofautiana kutokana na kazi ambayo umeipata au bahati yako au pesa ambazo unazozigharimu kwa mwezi. Lakini hapa Marekani pesa zipo, na watu ambao wanaokuja hapa Marekani hawaji kama wakimbizi. Watu wanakuja hapa wanapokelewa, wanasaidiwa miezi mitatu. Baada ya hapo mtu anaanza majukumu yake kama kawaida. Yaani unaanza kutafuta hela wewe mwenyewe, unaenda kazini, unajilipia kila kitu. Ni kama wewe huko Tanzania unayeishi kwenye nyumba ya kupanga, halafu unafanya kazi, ile pesa ukipewa mwisho wa mwezi unakuwa unalipa kodi, unanunua chakula kama ilivyo mjini, kama miji mingine ya dunia hii. Sasa kuna uwezekano wa mtu ukapata hela au ukafanikisha ukanunua nyumba, na huku Marekani hivyo vitu vinawezekana. Unaweza ukapata hela ukakusanya na ukanunua nyumba, na nyumba ikawa ni ya kwako, ukawa ulipii bili nyingi sana, ukabaki na hayo majukumu ya kawaida. Kiufupi, hapa Marekani hakuna mkimbizi. Yaani swala la kuita mtu mkimbizi hapa Marekani swala ambalo msahau alipo. Mtu akishakuja hapa ukisaidiwa miezi mitatu unakuwa mwenyeji, kila kitu unachokifanya kinakuwa kipo kichwani kwako. Yaani ukilala utatoka nje, ukilala hautopata hela, ukilala hautopata kuilisha familia yako. Watu hapa Marekani wanaishi kwa kupambana na pesa zinapatikana kadi wewe unavyopambana. Na hapa Marekani kazi zipo, yani ukitafuta kazi, kazi zipo. Ndio tofauti hapa Marekani na huko Afrika. Afrika unaweza ukawa na maisha magumu ukatafuta kazi ukaikosa, lakini hapa ukiwa na maisha magumu ukitafuta kazi utapata. Sasa ninyi ambao mnaosema watu ambao wanaokuja huku hawana hela, nafikiri inabidi mkae chini mufikirie tena, maana huku hela zipo, inaendana na kazi unayoifanya na gharama ambazo unazozitumia kwa mwezi. Lakini pesa zipo, kuna walofanikiwa na kuna walopata hela nyingi hapa Marekani wakaenda Afrika wakatengeneza vitu vikubwa, makampuni. Na hata hivyo makampuni mengi ya Afrika, watu ambao wanaotoka kwenye miji ya Marekani, Ulaya na sehemu zingine wanaendaga huko kuanzisha vitu vikubwa, maana maisha ya Afrika hayapo ghali sana kulingana na maisha ya hapa. Lakini ukifanikiwa unaweza ukafanikiwa sehemu yoyote ile, uwe Afrika uwe Marekani. Na wale ambao wamefanikiwa Afrika ndo wale wanaweza wakasema kwamba watu hawana hela huko Marekani. Lakini kama huna maisha afu unakuja unasema pasenti ya watu wengi ambao wanaoishi hapa Marekani kupata milioni 4, milioni 5 wanazipata kwa mwezi. Hivyo ninyi ambao mnaotoa comment zenu inabidi muwe makini. Hii ni CVC Production Extra pamoja na mimi Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii ili nikupe kitu ambacho utakielewa ambacho kinachopitikana hapa Marekani na uhalisia wa mambo mengi ambayo yanasisimua. Asante sana.